Serikali. Na wacha niwaambie leo, mandugu zangu, leo mmefanya mzuri sana. Ningekuwa mtu ambaye ni tajiri, kila mtu leo angekula nyama. Lakini ni ile, lakini hapa tukivile tunaenda vile muko saa hii, Mungu atakuja kuwabariki. Hii maandamano mwachana nayo kabisa, bule mmemwacha. Hii kitu ni laana. Wachia wale Gen Z wale watoka huko chini waende hiyo maandamano. Umeona leo huko barabara yao ndio wamefunga. Hapa ilikuwa sawa. Sisi bwana tuogopi kusema hapa Jacaranda. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker, hata kama unakataa kupongeza polisi, mimi wazazi wangu ni polisi na mimi nataka niambie baba yangu, wewe umefanya kazi mzuri zaidi. Nyorosha hao watu. Wakikuja nyorosha na hakuna kurudi nyuma. Mimi nilizaliwa na polisi, watoto wenu ni polisi. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, mkicheza tutaweka ndani. Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. Umejua tukiongea Jacaranda, mnafikiria sisi hatuna information. Wacha niwaambie. Hii maandamano mwache kuharibu Kenya yenyu. Hii Kenya ni ya Kenya ya kabila yote. Ikiwa Mjaluo, any kabila. Lakini wewe unataka kutoka kuharibu nchi leo, hata kuna biashara ambayo imeendelea. Hata huyu mama anauza nini hapa maragwe hajauza juu ya mtu mmoja, lakini jioni saa hiyo ikifika utaenda kulala njaa because huyu mama hajauza. Alafu wewe unasema tuende Gen Z, Gen Z ya nani? Mimi nataka niwaambie. Wewe Juso leo unataka kuniambia wewe kafupi wewe.
Umesema watu wajaenda kazi sababu ya mtu mmoja. Hebu tuambie huyo mtu ni mgani?
Umejua vile hii kitu hiyo ni swali mzuri zaidi. Wacha nimjibu. Umejua leo tulikuwa na maandamano ngapi? Tulikuwa na maandamano ya polisi, tulikuwa na ya Gen Z na Gunsi.
Na?
Na Gunsi. Na wote walikuwa kwa barabara. So huwezi jua mtu ambaye atakuja kuiba wewe ni nani. Gunsi ilitoka mingi leo kuliko Gen Z. Mimi nilikuwa among those people. Na mimi among those Gunsi. Hey, mimi siwezi kusema, mimi siogopi kusema. Mimi ni Gunsi. Na mimi ukikuja vibaya my friend nitakumaliza. Mimi ukikuja vibaya, mimi niko na nguvu yangu na siogopi. Mimi ni Gunsi na mimi siogopi kusema Jacaranda. Mimi ukikuja vibaya kwa mkono yangu utalala kwa kaburi. Na mimi nimejitolea na nguvu yangu yote kusupport Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Ni Ruto. Kama hutaki, wacha niseme hivi ya mwisho Mr. Speaker. Ya mwisho kabisa. Unajua mimi nikilalanga nafikiriaga Kenya sana. Kama hao vijana wetu wadogo, mandugu zangu ambao wako nyuma yangu. Ati siku hizi mimi Mr. Speaker, mimi naomba Mr. Speaker, hii mambo ya kiboko kwa shule, wakati tulikuwa na shule tulikuwa tunapigwa kiboko. Hao watoto wamekuja ati Gen Z, siku hizi hakuna kiboko kwa shule. So siku hizi kichwa imeruka. Hawagongi kwa shule, wakikuja hapa nje ndio wana misbehave. Kiboko nataka irudishwe primary, watu wagongwe kiboko huko ndio wakuwe na akili. Hao wote hao Gen Z wajinga, hakuna kitu wanajua. Ni kuharibu Kenya tu. Ingekuwa wakati wa kitambo tu kwa na Gen Z because wale kama wewe ulikuwa Gen Z wa kitambo. Sio umecheka kama sasa hivi ndio Gen Z. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nakasirika basi. Wewe ulihama.
Jamaa kutoka Kisumu anataka kusimama MP.
Imekatika tu mara moja lakini iko sawa.
Ameongea mzuri lakini nataka niulize hivi.
Ni video mbili lakini iko sawa. Yako.
Jakataa sisi jamii kama Wajaluo tuna support William Samoei Ruto 10 bila break. Nataka niulize hivi. Wakati Ruto akitoka, Wajaluo nyinyi hamtakangi president ama nyinyi mnataka nini?
Na nani ni sahi?
Sina nauliza tu swali.
Ni swali nzuri.
Sasa hakuna mtu.
Ni swali nzuri.
Ha?
Na ni wewe ndio unataka kusimama?
Nauliza tu swali, mnataka kazi.
Wewe ndio ni 2032 tutajua.
Nataka niwaulize swali. Sijakataa William Samoei Ruto akikaa hadi 2027, 2032.
Wanatakanga nusu mkate.
Raila hawezi simama.
Ni kweli?
Nikujibu.
Baba hajatoa msimamo.
Hakuna Mjaluo mwingine atasimama.
Wewe unataka kusimama?
Nikujibu.
Wewe ndio unataka kiti.
John Mbadi hakuna barabara NG.
Kidero.
Nikujibu.
Unataka kusimama?
Nikujibu. Bwana, nakwambia free. Hata nyinyi majenzi mtoe William Ruto aende nyumbani. Serikali ya 2027 bado hata sisi hata muwin bado tutaingia na nyinyi kwa serikali bado. Hakuna shida bado.
Kusema hivi.
Ni mtu mwenye bibi yake amekushinda kuzalisha, wewe unaita mtoto wa mtu ati mtu anakuja analala na bibi yake anakuzalishia.
Hapa kuna bibi. Hakuna cha bibi hapo. Hakuna bibi hapo.
Ni ukweli tu, tuseme tu ukweli.
Hakuna mambo ya bibi.
Mada ni gani?
Hakuna, unajua nyinyi tunasema ukweli.
Mada ni gani? We.
Mada si bibi.
Omo, wewe ndio speaker hapa.
Sijakataa 2027.
Huyu jamaa anaongea nini?
Hakuna mambo ya bibi.
Raila, unajua Raila akitoka kwa siasa, hakuna mjaluo mwingine anaweza simama.
Bibi na siasa ni tofauti.
Mjaluo mgani?
Hakuna wengi.
Mjaluo mgani anaweza simama?
Sawa, hakuna, tupee mtu ama wewe.
Ne bwana ukiua
We.
Nimeuliza ni mjaluo mgani?
Hakuna, tupee mada.
Wajaluo wako.
Haya kidogo.
Ah ah bwana, wacha kuargue with Kidero.
Kuna kitu moja inafaa ujue.
Uliza yeye hakuna.
Niambie.
Aongee kwa chenye anataka.
Sisi kama Wajaluo kuanzia 2007 sisi tumezoea mkate nusu, kwa sababu sisi tunakula kama simba.
Ama yes.
Simba anashika mnyama mkubwa na anakula tu maini na anawachia wanyama wengine nyama. So sisi hatutakangi yote. Nyinyi Waluhya mnataka yote, ndio kwa maana hamjapata. Sisi tunataka tu maini, mkate nusu imetutosa.
Sawa, Ken umeshanijibu. Wacha nikuambie Ken. Mimi nimesimama hapa siku moja utaniambia. William Samoei akisimama hadi 2032.
chunywa ngechi ya kubugua.
Watu wenye wako na nafasi ya kupata hiyo president wa Luhya. Hakuna mjaluo mgani?
Yaani mo yetu ni
Nikuulize mjaluo mgani?
Baridi kama pua ya upwa.
baridi kama
Hakuna mjaluo mwenye anaweza Wajaluo wao watu pamoja.
Gladys Wanga.
Unatueleza nini?
Hatu wenye wamebaki hawa masabuni wengine hao.
bwana.
Gladys Wanga maybe tunaweza sema.
Bwana.
Hakuna wao Wajaluo wenye Mjaluo Gladys Wanga.
Oda, oda.
Nane ogo siasa ngane yana gogo siasa.
Wacheni Kidera malize.
Mimi sina siasa, mimi hawezi nidanganya ni support William Samoei Ruto naenda kulala njaa.
Haya, nyamaza mo. Kila mtu anyamaze.
Oya, kila mtu anyamaze.
Siwezi support William Samoei naenda kulala njaa.
Sasa umekuja kupiga
Oya,
Unanidanganya ni support William Samoei naenda kufungiwa mlango.
Ah.
Hiyo siwezi.
Jacob.
Mimi siwezi support William Samoei Ruto na hata kwa biashara tu kwa shilingi 10 sina, siwezi. Ungekuwa unaniambia ni support William Samoei Ruto niko na biashara, hiyo ina make sense. Siwezi kufuata upepo, mimi sifuati upepo. Mimi kwa sababu nilitoka kwa William Samoei Ruto. Tulikuwa tumetumiwa miaka mingi. Tunaenda maandamano, mtu mwingine ana benefit. Nikaamua mimi nitoke huko. Siwezi.
ulifanya vizuri.
Mimi siwezi
Sasa wewe sasa hivi umepata.
mimi siwezi.
Wacha jamaa malize.
Mimi nataka niwaambie jamii yetu ya Wajaluo, kama tuwezi tumia akili bado tutafuatanga migongo za watu.
Amebenefit.
Nani?
Sababu Raila wetu ndio yeye anaenda, na tutafuata. Ndio Raila ndio tegemeo. Hakuna mjaluo mwingine anaweza weka mtu pamoja.
Kitu kama hii ndio ati wacha mtu ongee na ya mada
Najua Gladys Wanga sasa ndio ako juu, lakini akikuja hapa mtaanza kusema ni mwanamke.
Na kwa Raila amekufa si yako.
Raila nakuambia 2027 Raila atakuwa kwa siasa, 2032 Raila ataweza. Raila amezeeka. Na mimi nataka niwaambie, mmesema mzuri ati William Samoei Ruto ameweza Gen Z.
Simama.
Niwaulize. Mmesema leo umeona gari yoyote imeenda town? Hakuna gari imeenda town kwa sababu Ruto alikuwa anajua hao watoto gari ikienda town watu watajaa town, lakini wengine wameingia town. Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Hata kwa
Kitu yenye mkae mkijua. Hii government watu wamechoka nayo. Kwa sababu hakuna wewe unaweza tuambie tu support William Samoei hakuna kitu ametufanyia.
Ni sawa.
Kitu ya maana anafanya ni mambo ya handshake na mambo ya kusema atafanya afanye. Ukiangalia kutoka William Samoei Ruto aingie kuongozi, nini amefanya?
Affordable housing.
Wewe unaishi kwa hiyo nyumba. Wewe unaishi kwa nyumba ya mabati hapo unasema affordable house. Unaishi hapo kwa nyumba ya mabati.
SHA inafanya
Hata imekushinda kulipa. Yeye ishakusaidia.
kabisa.
Mimi nataka niwaambie, sisi kama jamii ya Wajaluo, sasa tufungue akili yetu. Tutafute mwenye tutafuata. Msipochunga hata nyinyi mtabaki kama watoto yatima. Msemeka 10 bila break na wewe hujui mwenye utafuata 2032. Mtakuja kufuata Waluhya nyinyi hata mtakuja kubebwa.
koro mani isomo no.
Mimi nawasomea kwa sababu nyinyi hamtumii akili. Kuna Wajaluo hapo hawana akili.
Ya ongee mada yenye
Wanafuata tu Ruto, wanafuata tu Ruto. Nyinyi mtakuwa president lini na mko na numbers?
Hatutaki president sisi, hatutaki.
Mwache kusanguenya, mwache kupenda vitu za watu, tengeneza nyumba
Tunataka mkate nusu.
Hatutaki president, hatutaki.
yako. Huwezi kwenda kusema wewe unafaitia mali ya brother yako na wewe huna kitu.
Ah, wewe ni Mjaluo, unataka president?
Mimi nataka mkate nusu na nimeridhika na Ruto.
Hatutaki president sisi. Bwana huo.
Bwana, nikimalizia nataka kusema hivi.
Haya, wewe umeuliza, umetuuliza ati nani atakuwa president?
Huyu jamaa ataongea.
Ni wewe tumekusimamisha, tusimamie. Kuwa president ya Wajaluo. Wewe wacha bwana. Mimi huwezi nitoboka.
Kidero simamia sisi. Kidero simamia sisi, simamia sisi.